Hukumu ya kuifuata njia hii baada ya kuwa tumeijua kwamba kumbe hii ndio as-siratul mustaqim, ni ipi hukumu ya watu kuifuata njia hii na kujinasibisha nayo? Ndio tunaizungumza hiyo njia, ndio hii. Yani mtu akasema mimi nafuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, unapingwaje? Tuseme hivyo. Huyu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ameuweka mlango katika kitabu Ilamul Muwaqqi'in, sawa. Faslu inaelezea wujubu ittiba'i sahaba min as-salaf, wajibu wa kuwafuata masahaba katika salaf ambao ni salaf. Ameweka mlango ameuta hivyo. Yeye ametaja ndani ya Qur'ani zipo ayati zinazotuelekeza sisi wajibu wa kufuata njia ya salaf ambao ni nani? Masahaba. Katika Qur'ani ziko ayati zinatuhimiza sisi kuwafuata masahaba katika mwenendo wao. Akazitaja aya hizo ambazo na akatoa namna akafanya istidlali. Kwa nini azitaje aya hizo? Kuna ushahidi gani hapo? Akataja pia miongoni mwa hizo akaitaja aya katika surati Yusuf aya ya 108, aya inayosema kul hadhihi sabili. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kul, sema, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah, ninalingania kwa Allah, ndio njia yake, ala basiratin, kwa elimu, kwa ujuzi. Njia yangu kama mimi ninalingania kwa Allah kwa ilmu. Ana wa manittaba'ani, mimi na atakayenifuata mimi. Kwa maana mimi nalingania hivyo na atakayenifuata mimi pia alinganie njia hii kwa ilmu. Wa ma'ana min al-mushrikin. Akasema wajhu istidlal, njia ya kutolea ushahidi aya hii kwamba inatuhimiza sisi kuwafuata nani? Maswahaba. Kwa kipengele kipi? Akasema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, fa akhbara subhana, ameelezea Allah subhana anna man ittaba'a ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mwenye kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam huyo ni yad'u ila Allah, analingania kwa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam kule aya inasema qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani, kwa na mimi na atakayenifuata mimi pia analingania kwa Allah. Kwa nini? Kwa basira. Kwa hiyo kila anayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake analingania kwa nani? Kwa Allah. Kila mwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam analingania kwa Allah kwa basira. Kwa hiyo anasema kwamba Allah ameelezea kwamba mwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo analingania kwa Allah. Wa man daa ila Allah ala basira, na mwenye kulingania kwa Allah kwa elimu, wajaba ittiba'uhu, ni wajibu kufanya nini? Kumfuata. Yule anayelingania kwa Allah kwa haki kabisa na kwa ilmu, ni wajibu kufanya nini? Kumfuata. Liqaulihi ta'ala, kaingia kwingine, wajibu kumfuata kwa sababu ya kauli ile ya Allah ta'ala, fima hakahu anil jinni, alipoelezea kuhusu majini. Wa radiyahu qal, akasema ya qaumana, ya qaumana, enyi jamaa zetu, ajibu da'i Allahi, mfuateni mlinganizi wa Allah. Aya inasema hivyo, wale majini walipolinganiwa, sawa, wakasema ya qaumana, enyi jamaa zetu, wanawaambia majini wenzao, ajibu, muitikieni, mfuateni dai Allah, mwenye kulingania kwa Allah, wa aminu bihi, na muamini. Sio umefanywa da'wa, Anasema anayelingania kwa Allah mfuateni na mumwamini. Kwa hiyo atakarudisha kwenye ile aya kwamba kila anayelinganiwa kwa Allah ni wajibu kufanya nini? Kumfuata na wajibu kuamini, kwa sababu hata majini waliwaambia jamaa zao hivyo. Elewana? Na kila anayemfuata mtume analingania kwa Allah, na kila anayelingania kwa Allah ni wajibu kumfuata, analingania kwa basira. Swali, je, maswahaba walikuwa wanamfuata mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndiyo. Je, walikuwa wanalingania kwa basira? Ndiyo. Je, ni wajibu kuwafuata? Na ndiyo, na kuwaamini, kwa sababu aya inasema, ametaja kitu kingine mkuja kutilia mkazo. Majini walipolinganiwa wakasema ya qaumana ajibu da'i Allahi wa aminu bihi, mfuateni anayelingania kwa Allah na mumwamini. Kwa kila anayelingania kwa Allah ni wajibu kufanya nini? Kumfuata na kumwamini. Akasema walianna man daa ila Allah ala basira, na kwa sababu yule anayelingania kwa Allah kwa elimu, faqad daa ila alhaqi aliman bihi, atakuwa amelingania kwenye haki hali ya kuwa anaijua hiyo haki. Yeyote anayelingania kwa Allah kwa basira, kwa ilmu, itakuwa unalingania kwenye haki hali ya kuwa unaijua. Wadu'a ila ahkami Allah du'a ila Allah, na kulingania kwenye hukumu za Allah ni kulingania kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu du'aun ila ta'atihi, kwa sababu ni kulingania kwenye kumtii yeye Allah, fima amara, katika lile ambalo ameliamrisha, wa naha, na amelikataza. Alafu mpaka hapo akasema fasahabatu radhiyallahu anhum, basi masahaba Allah awaridhie, qad ittaba'u ar-rasula sallallahu alayhi wasallam, walimfuata nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa walimfuata mtume na wakalingania kwa ilmu, na ni wajibu kwao kuwafuata. Akasema masahaba walimfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, fayajibu ittiba'uhu, ni wajibu kuwafuata wao, idha da'u ila Allah, pindi watakapolingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni aya na haya ni maelezo aliyotoa Imam Ibn Qayyim miongoni mwa aya zinatuhimiza sisi kuwafuata masahaba, kwa sababu walimfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwenye kumfuata mtume analingania kwa Allah, na analingania kwa Allah kwa elimu, ni wajibu kumfuata. Basi na masahaba pia ni wajibu kuwafuata, ni wajibu kuwafuata. Kadhalika aya nyingine katika miongoni mwa aya zilizotaja ni aya 115 ya surati An-Nisa, waman yushaqiqir rasul, na yeyote mwenye kumpinga mtume sallallahu alayhi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kumbainikia yeye uongofu kwamba huu ndo muongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akapinga, mtu huyo hajatajwa pale atapata nini, ikatajwa kitu kingine. Wayattabi ghaira sabili almu'minin, jumla nyingine imefanywa ni atifa katika jumla iliyotangulia. Lau kama si Qur'ani, hata ukiondosha hii ikawa mwenye kumpinga mtume baada ya kumbainikia uongofu tutamuelekeza alikoelekea, lakini ikaletwa jumla nyingine pale kamila, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata isiyokuwa njia ya waumini. Hapo ndo mahali petu. Aya yote hiyo ushahidi uko hapo. Mtu huyo amempinga mtume baada ya kumbainikia uongofu, alafu amefuata njia sio kwa ya waumini. Mbona ametajwa mtume afu ametajwa waumini? Mtu huyo ni walihi ma tawalla, tutamuelekeza alikoelekea, wa nuslihi jahannam, na tutamuingiza katika jahannam. Wasaat masira, na imekuwa mbaya hiyo jahannam kwa marejeo. Mahali hapo mtu kurejea ni pabaya mno, na marejeo mabaya ni hiyo jahannam. Haya, tunatolea ushahidi vipi hapa kwamba sisi tunawajibika kuwafuata masahaba katika aya hii? Al-Imam Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala anasema katika Dhammu Ta'wil, Faman ahabba al-kauna ma'a salaf, yule anayependa kuwa pamoja na salaf fil akhirah, huko akhira, anayetaka kuwa pamoja na salaf huko akhira, wa an yakuna maw'udan bima wu'idu bihi, na anataka awe maw'udan, ni mwenye kuahidiwa, bima, kwa kile ambacho wu'idu bihi, wameahidiwa salaf, yani apate yale ambayo wameahidiwa nani? Salaf, min aljannati waridwan, hayo walioahidiwa ni pepo na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kuridhiwa. Mtu huyo anataka kuwa hivyo, falyattabi'hum biihsani, basi awafuate hao salaf kwa ihsani, kwa wema. Sikule aya imekuja wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Kwa maana huyo atakaye acha kufuata njia ya waumini ataingia motoni, na anayetaka kuwa pamoja nao afuate wao waumini. Na waumini hapo ni nani? Sababu ametajwa mtume, wakatajwa waumini. Waumini ni nani? Masahaba. Wanawachuoni wasema wakati aya hii inashuka, wakati aya hii inateremka, waumini waliokuwepo ni nani? Masahaba. Kwa hiyo akielezwa mtu kwamba akafuata njia isiyokuwa ya waumini, kwa maana akaifuata njia isiyokuwa ya masahaba, akakhalifu masahaba, akawakhalifu masahaba. Ndio maana Ibn Qudama akasema anayetaka kuwa pamoja na salaf na apate yale walioahidiwa salaf katika pepo, basi awafuate wao. Waman ittabaa ghaira sabilihim, na atakayefuata isiyokuwa njia yao, kwamba yeye anaufuata Uislamu na anaifuata Qur'ani na anafuata Sunna, lakini sio vile walivyoelewa masahaba, yeye anauelewa mwingine. Aya ameelewa vingine, si lazima aelewe kama alivyoelewa Abubakar, na hadithi ameelewa vingine, si lazima aelewe kama alivyoelewa kina Abdullah ibn Mas'ud, kama Abdullah ibn Umar, kama kina Umar ibn Khattab. Yeye anauelewa mwingine, ameelewa kama vile yule bwana wa tablighi yule alielewa kwamba ile kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ameelewa yeye, amekaa makaburini huko muda mrefu, akaona ndoto kwamba, akaelewa kwamba kumbe dawa inabidi kusafiri kuwafuata watu, ndio alivyoelewa. Uelewa ambao hakuna kabla ya hapo alielewa hivyo, kinyume na salaf, na kupiga pia mifano ambayo wala si ya kweli. Unajua ukiwafuata watu kama mvua ina manufaa zaidi, na ukikaa pamoja wasomesha kama kisima, basi yule anayetoka tofauti na kutoka kunatakiwa, lakini kuna kutoka kwa kuna kwenye maelekezo pia, na wala haihitaji idadi ya watu. Unaweza kutoka peke yako. Sasa lazima labda ukataliwe tu kwenye kundi kwamba ukitoka peke yako si mwenzetu, lakini wapo akina Mus'ab bin Umair walitoka peke yake, akina Ali bin Abi Talib, watu wanaweza kutuma peke yako. Kadhalika Muadh tuma Yaman peke yake, wala hana kundi. Tumeelewana? Alienda kufanya da'wa. Sasa kama itakuwa kundi linashurutisha kwamba ukiwa mmoja si katika kundi, tatizo lingine lile, mpaka muwe kundi la watu. Lakini kuzielewa hizi ayati kama walivyoelewa as-sahaba, waman ittabaa ghayra sabilihim, na yule atakayefuata isiyokuwa njia yao, dakhala fi umumi qawlihi ta'ala fadhakara al-aya, ayat an-nisa, ataingia katika ujumla wa aya hiyo. Waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla, atakuwa yumo katika aya hiyo. Yeyote atakayefuata Uislamu tofauti na walivyoelewa maswahaba, naye yumo katika aya hiyo, amefuata njia isiyokuwa ya waumini na huwezi kupata pepo. Haiwezekani, haiwezekani. Yani ikawa wewe Uislamu umeelewa tofauti na walivyoelewa maswahaba, alafu wao wakawa watu peponi na wewe mtu wa peponi, haiwezekani, haiwezekani. Yani mfano limekuja kundi leo limeelewa kwamba sisi ni watu wa Qur'ani tu, tayari usitofautiane na maswahaba.
Umeelewa? Tayari washatofautiana na maswahaba, hawezi kufanikiwa. Na ndio maana makundi yote ya batila asli msingi wa kwanza ni kutofautiana na maswahaba. Makhawarij jambo la kwanza kutofautiana na maswahaba. Tangu wakati ule Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu tulizungumza katika muhadhara, anaenda kujadiliana nao, anawaambia upande wenu hakuna sahaba hata mmoja, na masahaba ndio Qur'ani imeshuka kwake. Kwa nini hawataji masahaba katika ule mjadala? Kwani Qur'ani wasiweza kuelewa? Si Waarabu walikuwa wanaelewa Kiarabu? Mnaelewa sio? Au walikuwa Tanzania? Kama kutoka Afrika huko ndio wale makhariji wale Waarabu. Anawaambia huko kwenu hakuna sahaba hata mmoja, ushahidi amtaje masahaba. Alafu akasema, alafu wale masahaba Qur'ani imewateremkia, nyinyi hamkuwepo. Ni kama anataka kuwaambia wanajua zaidi kuliko nyinyi. Sasa wale waliokuwa zama zile masahaba wako hai wanaambiwa hawaijui Qur'ani kuliko wale masahaba. Je, watakaye kuja huko mbele? Alafu wao watapatia vipi wakosee wale? Ikiwa wale waliokuwa katika zama zile wanaambiwa nyinyi wale ndio mwateremkie nyinyi, hamjui kama wale wako hai na wanawajua. Je, wewe uliyekuja wakati huu, hapo kati pana mambo mengi yamepita ya Uislamu, vurugu zilizofanyika, ulivyozaliwa wewe, mazingira uliyokuta kwenu tu. Yawezekana mtu ukaishi Muislamu kwenye nyumba yenu, ukawa mpaka unapata akili, usikii kwamba kuna kitu kinaitwa zakatul fitri kwenye nyumba yenu. Jamaa zako wanatoa, si baba yako wala mama yako wala dada zako, wanafunga mpaka wewe unajitolea mwenyewe baada ya kuelewa sunna. Hauoni hatari? Maona hatari nini? Umezaliwa na mkuta baba yako, mama yako na bibi yako mle ndani, nyanya yako hawaswali tarawih, hawaswali swala tano kabisa. Yaani mtu na baba yako Muislamu anazeeka haswali swala tano, lakini anavaa kofia na kanzu anayo ya kuhudhuria kwenye harusi kama Idi, lakini haswali swala tano. Muone Uislamu tuliokuta sisi. Je, Uislamu huu unaweza kuelewa Qur'ani kuliko maswahaba? Hali yenyewe ndio iko hivyo. Umeokuta Waislamu ambao nyimbo ni halali, ndio jamii uliozaliwa wewe kwamba nyimbo ni halali sio haramu. Alafu unapatikana mashehe pia kwa sababu halali kweli, yani achilia wale watu wa kawaida, wale wanaonekana maimamu msikitini sasa ni kweli halali, yani wakaunga mkono. Unaona Uislamu uliokuta wewe? Amuoni kwamba kuna haja ya sisi kulingania dawa salafia tunavyotembea, si katika hii miji wala nje ya miji hii, watu kujitolea kutoka kwenda kutangaza hii dawa. Usiende kujitangaza wewe au taasisi yako au kama una mudiri wako mtu, haitatusaidia kitu, sababu hakuna masala hayo kaburini wala siku ya kiyama. Lakini watu wana shida na kujua Uislamu sahihi aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umepotea kwa sehemu kubwa, ndio ukweli na ushahidi. Nyinyi mnaishi katika miji tumeona, ambayo mnasifia miji ya kiilmu tangu zamani, walikuwa maulama. Zile athari za sunna zitajeni zilizoachwa, au waliacha nini? Waliacha sunna au waliacha nini? Ukitembea wanasifu kwamba wana wakubwa kuta amsimama mbele ya msikiti, unaona tatizo. Ndio mwanachuoni mkubwa. Je, aliye mdogo atafanyaje? Je, mwanafunzi atafanya nini? Ikiwa huyo aliyekuwa mkubwa kabisa amesimama mbele ya msikiti, je, wale wengine watakaofuata watafanyaje? Haya ndio watu walioyakuta. Hawazuru makaburi, kaburi la Sheikh peke yake siku ya shughuli. Makaburi mengine yote yaliyobaki wanaweza kuyavuka hivyo wakayapita, wakaenda la Sheikh peke yake, afu ni wamezuru makaburi. Ndio hivyo kweli, ziara inakuwa hivyo. Mimi sizungumzi miji yenu kama mkataja labda watu ukafikiri wataja watu. Mimi ninataja mambo ambayo hata mimi niko nayo pia nayajua. Sijui nyinyi, mimi sijui shughuli zenu zilivyo, lakini mimi ninaeleza mambo sisi tumekuta kwenye familia zetu hivyo kwamba hao wanaozuriwa mababu zetu na kadha. Kwa hiyo ninazungumza jambo ambalo nimelishuhudia ayani, sizungumzi kwamba labda nakawa nawazungumza nyinyi mkatasawar baadhi ya mashaka katika miji, la, lakini tumeyaona hayo na huenda na nyinyi mnayajua mengine pia. Lakini kwa nini iwe hivi? Leo angalia ufahamu wa Uislamu, ufahamu mambo ya karibu na kutajia. Watu wanafahamu katika miji kwamba mwezi wa kuzuru makaburi ni mwezi wa Dhulhijja. Nyinyi mnaelewa pia hivyo? Yaani sio kwamba mnakubali, ninazungumza mnaelewa jambo hilo. Naam? Kwa sababu tumekuta jamii hivyo. Tunaelewana? Kwa hiyo mtu hata kama yuko nje ya mji huu atasafiri aje kuja kufagia kaburi mwezi wa Dhulhijja. Huku kuna hadithi Kwamba haiwezi kufungwa safari yoyote ya ibada. Sawa, kaburi halifungiwi safari. Kwamba unapanga safari hapa unaifuata kaburi sehemu fulani, ndo asili ya safari yako unaliendea hilo. Achilia uzushi unaofanyika kwa mpaka Dhulhijja. Lakini utakuta ukienda pale makaburini au wanaokwenda hawajui chochote katika adabu za ziara kuburi. Kuna aliyekaa juu ya kaburi, kuna aliyekanyaga, kuna aliyefanya bora angekaa nyumbani. Kwa hiyo maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu bora akalie la moto limguze nguo mpaka ngozi yake kuliko kukalia kaburi, yeye hajui. Lakini amekuja kufanya nini? Kuzuru. Na kuzuru ni kule kufagia majani. Hajui dua, hajui chochote. Wala hajui namna watu wanavyoingia makaburini, wala dua ya kusoma. Nataka niwaeleze, je, yale mashekhe si wameyaona? Na wakanyamazia, alafu yakawa dini. Ni kweli ndio maelekezo ya Mtume yako vile sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utakaosimama sasa kurejesha ule uelewa sahihi kwamba ziara ya makaburi inakuwa hivi, utakiwa useme hivi, ufanye hivi, wewe sasa ndio utabandikwa majina. Na kuna mwingine atakwambia tulikuwa na shekhe fulani hapa, tulikuwa tunaenda na tuona. Sisi tunazungumza njia ya maswahaba, hawa washaharibu. Ndio maana tunarejeshana kwenye ufahamu wa nani? Wa as-sahaba. Huko ndio utakaoelewa dini yako na utakapopata dini yako sahihi. Kwa hiyo ipo haja ya watu kuilingania dawa hii na kuwaeleza watu dawa salafia maana yake nini, na njia ya masahaba ni njia inayofunga vichochoro vyote vya uzushi katika dini. Kadhalika Al-Imam Ibn Qudama katika Dhammu Ta'wil ameuweka mlango akasema albabu thani, mlango wa pili, alafu akasema hivi fi bayani wujubi ittibaihim, mlango huu wa pili katika kubainisha ulazima wa kuwafuata wao masahaba, walhathi ala luzumi madhhabihim, na kuhimiza juu ya kulazimiana na madhehebu yao, wasuluki sabilihim, na kupita katika njia yao au kufuata njia yao, wa bayani dhalika min alkitabi wasunnati wa aqwali al-a'imma, na kulibainisha hilo kupitia katika Qur'ani na sunna na kauli za maimamu. Yani anataka kulitaja hilo, ataje ayat, ahadith na kauli za maimamu zinazoelezea uwajibu wa kulazimiana na madhehebu ya maswahaba, kwa sababu ndio Uislamu huo, ndio Uislamu. Kadhalika nitahitaji hadithi moja, alafu hapa tunaelezea kufuata njia yao, sijazungumzia swala kujinasibisha. Nitahitaji hadithi nyingine moja, kwamba hadithi ya Al-Irbad ibn Sariya As-Sulami, hadithi mashuhuri watu wengi wanaijua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, fa alaikum bisunnati, lazimianeni, jilazimisheni na kufuata njia yangu. Inapotajwa sunna maana yale mafunzo yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, na mwenendo wa makhalifa wangu wema al-mahdiyin, wenye kuongozwa. Addu alaiha bin nawajidh, ziumeni sunna hizo juu yake na meno kwa meno ya magego. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na mambo ya kuzushwa. Fa inna kulla bid'atin dalalatun, kwa hakika kila bid'a ni upotevu. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema katika Ilam al-Muwaqqi'in, faqarana sunnata khulafaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutanisha sunna za makhalifa wake bisunnatihi, na sunna yake. Fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, akakutanisha sunna zake na sunna za nani? Sunna za makhalifa na sunna zake kama kitu hichi kimoja. Wabalagha fil amri kama amara biittiba'i sunnati, kama alivyoamrisha kufuata sunna zake. Kwa hiyo ameamrisha watu wafuate sunna zake, kadhalika wafuate sunna za nani? Za makhalifa. Akafanya kama kitu kimoja, sunna zake na za makhalifa. Wabalagha fil amri biha, na akaendelea zaidi katika kuliamrisha hilo la kufuata sunna, akasema hatta amara bi an yu'adda alaiha bin nawajid, mpaka akaamrisha ziumwe sunna hizo kwa meno ya magego.
Meno ambaye yanauma kitu kigumu. Wa hadha, na hili yatanawalu ma aftau bihi, inakusanya maelezo haya ma aftau bihi, yale waliyotolea fatwa masahaba yote waliyotolea fatwa, wasannauhu lilumma, na walioyaweka katika umma yote ndio watakiwa waifuate. Hii kusema sunnatul khulafa, sunna za makhalifa, inakusudia yale waliyotolea fatwa masahaba na yale walioyaweka katika umma huu, yote ni mwenendo ule unaotakiwa sisi tufuate. Unaelewana jamaa? Kwa maana yale waliokuwa nayo masahaba yote ndio mwenendo wao ambao sisi tunahimizwa kuufuata mwenendo huo. Alafu akakinga, kwa maana sasa kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wake na vile walivyokuwa masahaba, huo ndio Uislamu wa sawa. Ndio maana wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na mambo ya kuzushwa. Uislamu kama mtu ataleta jambo la dini lipo nje ya hivi, lipo ya nje ya mfumo wa Mtume, lipo nje ya mfumo wa nani? Masahaba, hiyo ni bid'a. Baada ya kumaliza maneno hayo akasema wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na mambo ya kuzushwa. Kama ataka kutuambia kwamba ukiachilia Uislamu huu unaoeleza mimi mwenendo wangu na mwenendo huu wa masahaba, likija jambo lingine la dini liko nje ya hivyo, basi hiyo ni katika mambo ya kuzushwa, na tahadhari na jambo hilo. Kadhalika kuna masala ya kujinasibisha katika njia hii ya as-salaf, kujinasibisha kwa masahaba. Baada ya kuwa umefahamu kwamba kufuata njia ya waumini ambao ni masahaba, kufuata njia ya salaf ni wajibu kwa yale tuliyotangulia kutaja. Msikilize al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, anasema la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf, si aibu juu ya yule ambaye ameyadhihirisha madhehebu ya salaf. Sio aibu utakaposimama kudhihirisha madhehebu ya masahaba, si aibu kwako. Wantasaba ilaihi, na akajinasibisha nayo kwamba yeye katika hao anafuata njia ya nani? As-salaf, si aibu. Wa'taza ilaihi, na akajifakhiri nayo. Naam, watu wakitaja makundi yao wakataja njia ya salaf, si aibu. Bal yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq, bali ni wajibu kumkubalia yeye hilo kwa makubaliano ya wanawachuoni wote wa Ahli Sunna wal Jamaa, kwamba mtu atakayedhihirisha madhehebu ya salaf ni wajibu kumfuata. Hilo ndio linalofahamika kwa wanawachuoni wa Ahli Sunna. Fa inna madhhab as-salafi la yakunu illa haqqan, kwa sababu madhehebu ya salaf hayawi isipokuwa ni haki tu. Sasa mtu anaweza kusema hivyo, sema wale wanasema wafuatwe wao, kama kuwafuata wao mkosea, afuate nani? Afuate nani? Kwani ikilinganiwa njia ya salaf watu wanaelewa kwamba anafuatwa nani? Na anayefuatwa nani? Nauliza, anayefuatwa nani? Sasa kwani utamleta sahaba na shekhi wako? Au wewe kusikia kwamba Bilali alikuwa muadhini, unafikiri kwamba shekhi wako wewe mkubwa kuliko Bilali? Bilali shekhi pia. Abu Huraira. Sisi tunazungumza kufuata njia ya masahaba, si kwamba tunalingania afuate shekhe fulani. La, hapana. Bwana taasisi fulani, njia ya masahaba, ule Uislamu wetu tuchukue maelekezo ya ayat Qur'an, ule uelewa wa masahaba, tuachane na mambo yetu. Watu wasilinganie kama watu wa bid'a. Watu wanalingania kama kulinda wafuasi. Tumeelewana? Ndio utasikia watu wengine wakisimama kwenye hadhara zao kwamba watu kila siku vijana wetu wanapungua. Mimi wasipungue. Suala si kwamba la kupungua na kuzidi. Nisikia mmoja anaelezea kwamba jamani, hawa mashia tunawakumbatia kumbatia kila siku vijana wetu wanakwenda kwao. Lazima watakwenda kwa sababu nyinyi wenyewe pia mmekwenda. Vijana waseme vipi na wazee mmekwenda. Tunapolingania dawa ya Sunna wal Jamaa, watu wanabainishiwa Uislamu wa mtume wao sallallahu alaihi wasallam aliolingania Uislamu ulio ndani ya Qur'ani, ulio ndani ya hadithi, Uislamu uliolinganiwa na masahaba. Kufuata Uislamu huo ni kuiandama njia ya nani? Ya as-sahaba, si kumfuata fulani na fulani, si hivi. Al-Imam Al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, imamu ahli Sham, anasema isbir nafsaka ala sunna, izuie, ivumilishe nafsi yako katika sunna, isubirishe nafsi yako juu ya sunna, usiache hapo. Waqif haithu waqafa alqaum, na komea walipokomea watu, anakusudia maswahaba. Uislamu wako koma walipokomea watu, komea hapo. Waqul bima qalu, nasema kwa yale waliosema wao. Wakuffa amma kafu, najizuie kwa yale waliojizuia nayo, na wewe pia yaache. Wasluk sabila salafika salih, na ifuate njia ya wema wako waliotangulia. Fa innahu yasauka ma wasi'ahum, kwa hakika yatakutosha wewe yaliyowatosha wao. Hakuna kitu kipya katika Uislamu wewe utakuwa hukijui, unakijua wewe tu, eti hawakijui wao. Maana unajua balagha sana, wao ndio ilikuwa yao, wala hakuhitajia kufundishwa na shekhe. Ukisema unajua nahwu sana, huyo Abubakar ndio yake, wala hitaji jurumia kitu chochote, yupo hivyo. Quraishi anafahamu tayari, ikisoma tu aya ameelewa. Abu Jahal alikuwa anaelewa kwa sababu Mwarabu, na anawaambia watu wake la ilaha illa Allah, maana yake ukisema inabidi uache miungu yote tunayoiabudu. Maana yake ameshaelewa kuna nafi na ithbati, ameshaelewa kwamba hii la nahia, ashaielewa kwamba kinakatazwa nini hapa, sawa. Na anajua hii ilaha hii bana hii nakira, waabudiwa wote kwa bitu ache masanamu yote. Sikubali, ashaelewa zamani, hahitaji kukalishwa chini na kuonyesha ubao na chaki. Na akiambia illa Allah, anajua hapa kinathibitishwa huyo Mungu peke yake, huyo tu, awe huyo tu. Na ndio maana kwenye Qur'an tukutana wamelishangaa ile aja'ala al-alihata ilahan wahida, eti anafanya kwamba muabudiwa awe mmoja tu. Inna hadha la shay'un ujab, jambo la ajabu mno hili. Kwa maana si yote hayo hamna kitu, awe mmoja tu. Washaelewa maana ya la ilaha illa Allah inasema nini. Je, wale waliofuata mtume wakoje? Na ndio maana yale maneno ya Imam Shafi rahimahullah kwamba wao masahaba wako juu yetu kiakili pia na rai pia, rai yao kwa ni Ahmad kuliko rai zetu kwenye nafsi zetu, na wao wametuzidi katika jitihadi kwa akili. Utakuwaje na akili kuliko masahaba? Alafu mpata wapi akili? Za wajua akili ya kuzaliwa nayo tu, akili ya kuzaliwa nayo inaweza kujua bid'a na sunna. Hapa ukitumia akili ya kuzaliwa nayo tu, gari huwezi kuendesha kwa akili ya kuzaliwa nayo mpaka uambiwe. Itakuwa Qur'an. Hii baskeli mtu mzima wamuona na ana akili uko anafaulu skuli, ile baskeli anaanguka, anafundishwa, ashikiwe mwingine, kwa sababu kuna wengine wanajifunza baskeli watu wazima, ndio amekaa hivi, lakini si kwamba hajui hesabu. Kadhalika Qur'ani ndio inataka zaidi, kwa sababu huu ni muongozo ambao watu unafarikisha al-Furqan, haki ijulikane ni ipi na batili ni ipi, si jambo la maskhara kama watu wanavyodhani. Al-Imam Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala anasema wal asasu alladhi tubna alayhi al-jamaa, na msingi ambao juu yake inajengewa jamaa. Wakiambiwa watu ahlus sunnati wal jamaa, ile jamaa ile inajengwa katika msingi gani? Anasema wa hum ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hum ahlus sunnati wal jamaa, na wao ndo ahlus sunnati wal jamaa. Faman lam ya'khudh anhu, yeyote ambaye hakuchukua Uislamu wake kutoka kwao, faqad dhalla, atakuwa amepotea, wabtada, na amezusha katika dini. Wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Mtu yeyote ambaye hajachukua mafunzo ya Uislamu wake kutoka kwa masahaba amezusha bid'a katika dini. Ndio ile niliyowaambia, fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Sawa, alipomaliza addu alaiha bin nawaji wa iyyakum wa muhdathati al-umur, kwa sababu ukiacha Uislamu wake yeye mtume na ule wa masahaba, kilichokuwa nje yote muhdathati al-umur.
Muhdathatul umur. Hiyo ndio ilivyo, hivyo ndio ilivyo. Kadhalika al-Imam Abu Uthman Ismail As-Sabuni rahimahullahu ta'ala kwenye Aqidati Salaf akaeleza watu wa ahli sunna wakoje, as-salafiyun wayaktaduna bin nabii sallallahu alayhi wasallam, na wanamfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ashabihi, na maswahaba wake, alladhina hum kanujum, masahaba ambao ni mithili ya nyota, kama vile nyota. Wayaktaduna bisalafi salihin, na ahlu sunna wanawafuata as-salaf as-salihin, wema waliotangulia, min a'immati ad-din, ambao ni maimamu wa dini, wa ulamai almuslimin, na maulama wa Waislamu, wayatamassakuna bima kanu bih, na wanashikamana na kile ambacho walikuwa nacho wao, yani ule Uislamu waliokuwa nao, mafunzo waliokuwa nayo, mutamassikina min ad-din al-matin, hali ya kuwa ni wenye kushikamana na dini iliyo madhubuti, wal haqi al-mubin, na haki iliyo wazi kabisa. Hiyo ndiyo njia ya Ahlusunna, na wanajinasibisha na watu hawa, wanafuata kadha, wanafuata maswahaba, wanafuata salaf, ndio kujinasibisha kwenyewe. Ala hilo si dhambi, si mtu kusemwa vibaya, wala si mashtaka kwamba kwa nini ufuate njia ya maswahaba, bali hiyo ni sharaf, huo ni utukufu. Kinachotakiwa ni sisi kuwa wakweli katika hilo. Hilo ndio lilobaki. Sisi tunapolingania hii dawa salafia, njia ya salafi, tukawakosoa watu, sisi wenyewe ni wakweli? Tunavyoishi baina yetu ni wakweli? Ndugu yako Muislamu unapomwangalia, miamala yetu ilivyo, maisha yetu tunayoishi, harakati zetu za kila siku, shughuli zetu tunazofanya, ni kweli tunaongozwa na Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa salaf? Hilo ndilo lilobaki kwetu. Lakini suala la wajibu wa kufuata njia yao na kujinasibisha kwa waliko wazi, ni sisi kujifunza na kuifuata, kuwa wa kweli katika kufuata njia.